Akitaka afanye kazi na Zombie, yani sasa hivi,
Mkwanja wako sasa hivi.
Dola 5,000.
yani hiyo ni ya kawaida ama ni VVVVIP?
So.
No, yani ukitaka tu kwamba uwe na mimi studio, we sit in a studio and work together.
5K. Yani hiyo ni kama milioni 13 fulani hivi ya Kitanzania.
USD. Yeah. That's it.
Hiyo ni kurekodi na kwenye
Ndo na hiyo ni kurekodi na nadhani hiyo ndo kuanzia 2025 nilikuwa nataka nitangaze. This is the first time naongea. From 2025 I'm going to be recording like 5K.
exclusive. Hiyo milioni 13 Zombie, kwenye zile hatimiliki au hakimiliki.
Yeah.
Hakimiliki.
Hiyo haihusiani.
Like una na
Hiyo haihusiani.
Haihusiani.
yenyewe inakuwepo pia.
Hiyo yani hiyo ni studio time na mimi. Hiyo ukitoa ile ni nyingine kabisa. This is publishing na nini.
Like na huo mkataba lazima pia uwepo wa design hiyo.
Yeah, huo upo ambao mimi nachukua 50% ya publishing.
Na msanii anachukua 50%.
Yeah, msanii 50%, mimi 50%. Kama mimi nimeshirikiana na producer mwingine.
Yeah, so when I say I'm the GOAT, I mean it because it's there, ni vitu ambavyo vimefanyika na vinaonekana because I've been doing these international songs since back in the days. Like ukiangalia nyimbo nyingi za kibongo ambazo zimefanya vizuri international au zimepenetrate kwa ukubwa international, most of them nimefanya mimi, so that's why nasema I'm the GOAT because ni kitu ambacho ni fact, sio kwamba anaongea tu, no, anaongea kwa sababu na evidence ya nyimbo, na evidence ya kuanzia influence, na evidence ya kufanya hizo kazi, na evidence ya kufanya kazi na wasanii wengi wa nje, vitu ambavyo tayari vishafanyika na vinaendelea kufanyika.
Zombie.
Zombie, one among of the best producer in this country, in East Africa. Zombie ni producer, one of the best producer.
Mkubwa, noma sana, noma sana.
Lakini juzi juzi nimeona baadhi ya wadau wa muziki wanasema S2kizzy amelichukua beat moja akawapa wasanii wanne tofauti kwenye nyakati tofauti na kwenye kipindi tofauti.
Acha bwana.
Nyimbo ya mwisho ya hilo beat ni hii nyimbo iliyotoka leo asubuhi ya Rayvanny, Harmonize na Marioo.
Na Marioo.
Santorini for what, my baby? Can I take you Zanzibar? Lamborghini so cheap, my baby. I woke up in a new Bugatti.
Beat hilo hilo limetumika kwenye Gere ya Whozu na Ali.
Na Alikiba.
Oya mie, mie, mjinga wa mapenzi aswa. Afala mie, oh mie.
Okay.
Beat hilo hilo limetumika kwenye ngoma ya Ololufemi
Ya Jux na Jux.
ya Diamond featuring Jux.
Natamani, natamani masaa yangerudi, yangerudi nyuma. Mimi na wewe, baby, mimi na wewe tungejuana zamani. Oh lo lo lo, oh lo lo femi, oh lo lo, you know.
Beat hilo hilo limetumika kwenye ngoma ya Salama ya Barnaba na Diamond.
Na Diamond.
Moyo wake tishutalo. Najua nakuudhi, huyu wa sasa mekuzidi maujuzi. So select attitude.
Ni kwamba S2kizzy ameishiwa au ni aina ya melody sijui sound ambazo sasa hivi zipo on hits yote?
Na siwezi kusema S2kizzy ameishiwa. Kwa sababu unajua Tanzania wasanii wengi wana kasumba ya kuwapelekesha maproducer.
Okay.
Hawataki kumwachia producer kazi yake afanye.
Okay.
Yaani Bwana Simba akishaingia studio, huwezi kwani huwezi ukaipiga kama Olufemi? Huwezi ukaipiga kama Kwangwaru hii? Sio, umenielewa? Sasa producer ashalipwa. Poa, twende. Weka, piga, twende kama Kwangwaru. Alafu na S2kizzy nadhani kuna kitu kapunguza siku hizi. S2kizzy kapunguza ubunifu. Mimi kati ya maproducer ambao kipindi wanaanza kufanya hizi kazi za production, anaanza kuhit S2kizzy. Ni producer ambaye nilikuwa namkubali sana. Na nilikuwa namkubali S2kizzy kwa sababu ni creative. Lakini miaka hivi karibuni kama miaka miwili hivi Sawa, anatoa hit song, lakini ni amekuwa kama anabahatisha tu ama amepunguza ile ubunifu. Yaani ana sample sana.
Kubahatisha.
Ni producer ambaye siku hizi ana sample sana.
Ona, wewe lakini sio producer, hayo mambo unajua.
Mimi najua muziki ndugu yangu, najua muziki.
Okay.
Mimi yani kwa sababu mimi najua kupiga piano, najua sijui hizi drums, sijui guitar, umenielewa sijui. Kwa hiyo mimi muziki nikiusikiliza sianze kusikiliza kuanzia maneno, nasikiliza melody, vyombo vya muziki vilivyopigwa. Si umenielewa? Sasa ukinotice, sasa kama wewe ambaye hujui kupiga vyombo vya muziki umenotice hicho kitu.
Mimi nimekiona.
Yes.
By the way pia
Mimi vipi sasa ninayejua muziki? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba S2kizzy kapunguza creativity.
okay. Ubunifu.
Yes. Sio Zombie naye mjua mimi kipindi kile anapiga magoma bado sana.
Sasa kama S2kizzy amepunguza ubunifu, basi amezidisha sifa.
Yes.
Kwa sasa hivi bwana S2kizzy bwana, kama unavyosema, ni hata mimi one of the best producer ni mkubali nchi hii
Zombie.
ni Zombie. Sio kumkubali tu, pia hata mtu ambaye anafanya naye kazi, one of the best artist in Africa, si ndio?
Artists, yes.
Diamond
Kuna namna anambeba.
anabebwa pia, lakini na uwezo wake pia. Zombie pia uwezo anao.
Sasa mpaka ukafanye collab na Diamond, ufanye production na Diamond unaweza, si ndio? Lakini ukishafanya collab, production na Diamond Studio, bado Diamond atakubeba kwa sababu ya fan base yake ni kubwa.
Kitu kinachonikwaza kwa Zombie ni kitu hichi kimoja, SSB. Zombie bwana amekuwa ni msanii mwenye sifa sana sana, yaani kuliko kazi siku hizi.
Sana. Sifa zinaongea kuliko kazi siku hizi bwana.
Nikisema nipitie hapa kwenye ukurasa wa Zombie,
Caption hizo si ndo balaa.
nikisema nipitie hata posti zake hata tano, zote tu ni bragging.
No one like me. Watashindana watoweza.
Watashindana watu weza.
Hitmaker.
Oh, mimi ndo msanii wa kwanza East Africa mdogo na nini. Kuna kipindi Zombie anajisahau, anawavunjia heshima hadi ma legendary.
Yes.
Kuna kipindi niona kabisa anabishana na Aba. According to my check, Zombie hamwezi Aba.
Hata kidogo.
Ni mimi sasa,
Hata kidogo. Hata mimi
silazimishi kwamba iwe rasmi.
hawezi kumfikia.
Aba ni producer ambaye amefanya kazi na wasanii wengi sana na ngoma zao zimehit.
Na amechill tu Mnyamwezi.
Na amechill tu Mnyamwezi, amebakia tu na msanii wake Marioo,
Acha tu Aba. Kuna mtu anaitwa Liza. Kuna mtu anafikia Liza hapa Tanzania kwenye production.
pia ka produce ngoma kali nyingi sana
Bro, Liza ni msanii pekee ambaye alikuwa anaweza kufanya mastering na mixing. Hawa wasanii wengine walikuwa wanapiga wanampelekea Liza. Ndio maana unakuta siku hizi beat imepigwa na S2kizzy, mixing kafanya nani?
by Liza.
Liza.
Pia ushauri wangu kwa S2kizzy.
Okay.
S2kizzy ni, narudia tena, ni producer mzuri sana. Apunguze sifa. Ili ujipime uwezo wako S2kizzy, tunaomba utoe hits hata 10 back to back ambazo hujafanya na Diamond. Tuanze sasa.
Sasa ataenda kwa Marioo. Sasa ataenda kwa Harmonize.
Usiende kwao. Yaani unajua kuna wasanii wenyewe promo zao wenyewe tu zinawabeba.
Mimi nataka S2kizzy ili nimkubali. Yaani akitaka sasa kwamba bwana S2kizzy, yes namkubali.
Kumkubali unamkubali.
Yaani anidhihirishie kwamba mimi bwana sikia SSB.
Uongeze
Mimi naongea sana, natamba sana, lakini kazi naiweza. Awachukue underground wasanii 10, awafanyie production nyimbo zao zote zihit.
kama ni rahisi.
Yeah. Kwa sifa anazojipa na kwa watu ambao ni wageni ama washamba wa mitandao wanavyomchukulia, wanaona kama jamaa Afrika hapa hamna kama Zombie.
Of course ni kipindi chake, ni wakati wake, lakini kuna baadhi ya mambo tu inabidi yapunguze kama tulivyo.
Kwa Bongo bwana na East Africa.
Naye mwenyewe anasema East Africa. Kwani umesikia amesema Africa?
Sasa huwezi ukasema East Africa afu ukaiacha Afrika, manake bado wewe mdogo.
Yani si ana brag kwamba
Sasa kwani yeye anafanya productions za nani international artists? Kina Diamond, kina Rayvanny, kina Harmonize, kina Marioo. Sasa kwani asibrag na maproducer wenzake?
ukiachana na S2kizzy, producer gani mkali mwingine ambao unamkubali afu hana maneno? Mimi mtoe Aba.
Bwana mimi Eliza bwana.
Mtoe Aba, mtoe Liza.
Mix Killer. Mzee au Noma. Genius.
Genius, genius. One of the among of the best producers in this country.
Fox made it.
Kuna ule bro fulani producer wa nani Dukes anaitwa nani yule jamaa? Manek.
Maneke AM Records.
Mzee Bob Manek.
Lakini yeah, yule sasa sijamsikia kitambo.
Utamweza huyo?
Sijamsikia kitambo.
Yupo jamaa, yani unajua kuna watu ni ma legend.
Kwa hiyo tumekubaliana kwa new generation S2kizzy ni the best.
Yeah. Yani ni the best kwa sababu ana brag sana. Ukibrag ukataka
Mimi kuna muda ananikwaza tu kama shabiki. Mimi kuna muda ananikwaza tu kama shabiki yake.
Yani kuna namna nahisi kwa nini anakukwaza ni kwa sababu anataka kudisrespect wenzie, yani kwa zile sawa, of course lazima tambo ziwepo na nini, lakini kuna limits. Yani usivuke mipaka. Kuna mabro unaweza kuwa una brag na nini, wanakucheki wanacheka, lakini it's like wana kama wanakunja, wanaumia, hawawezi kusema kwa sababu akisema wataona kama itaonekana kama dogo nyinyi nini kawapita na nini, ndio maana mna mind.
Wanaumia.
Kwa wanaamua bora wakumind kimoyo moyo tu, lakini mimi nadhani afanye tu kazi, kwa sababu kama ameanza kuonesha hivi kusample, na sio tu nyimbo hizo tu, Zombie amekuwa akisample beat nyingi, mbona beat nyingi za Diamond kamfanyia kasample watu wa Nigeria huko.
Afanye kazi.
Ile jeje ile ya Diamond production ni nani? S2kizzy alisample ngoma ya Burna Boy kule tena zamani tu. S2kizzy ni msanii ambaye creativity nakwambia sasa hivi imepungua. S2kizzy kwa sababu kipindi kile anajitafuta alikuwa anafanya noma sana, ni kwa sababu ameridhika tu. Kwa hiyo mtu ukisharidhika na mafanikio unaanza kuchoka sasa kufikiri, nguvu ya kufikiria inakuwa ndogo sasa.
Na mafanikio pia.
Sasa hutakiwi kuwa hivyo. Ukianza kuchoka kufikiria ndo unaanza kusample sasa. Unaanza kugonganisha mabiti. Biti ya Whozu utakuta ndo biti ya Marioo, ndo biti umempa Barnaba, ndo biti umempa Whozu.
Barnaba, Whozu.
Kwa mimi nadhani aendelee aongeze ubunifu, kwa sababu mimi na imani S2kizzy alipofikia anatakiwa aende ma studio huko mbele ajifunze, azidi kupata ma knowledge na nini. Siku itokee Burna Boy kwenye album yake amemshirikisha labda Zombie kafanya production album yote ya Davido, ama album yote ya Burna Boy, ama album nusu album ya Wizkid, ama S2kizzy kaenda kufanya hit song Afrika imechukua tuzo. Sio, umeelewa? Ndio tunahitaji Zombie abrag kwenye hivyo vitu, lakini sio kubrag hapa hapa Bongo tu. Kwa sababu bado S2kizzy anafanya hivyo, ana brag, kuna watu hawafikii na anawaomba ushauri kila siku, na wenda wanamsaidia kufanya production na waongei chochote, lakini wakiamua kuja kwenye kamera wakaongea ataibika sana.
Na waongee chochote. Okay.